Sasa jamaa yangu mmoja kati ya jamaa zangu tulionao hapa, tunasafiri. Nimeingia kuendea, akaniambia Gwajima, kwa sababu wewe ni mtu wa ndege, njoo ukae hapa na rubani. Nilikuwa rubani wakawa, nilikuwa abiria wa kawaida, tukaingia kwa rubani. Ndege ikaanza, ndege za kawaida, ndege zetu zisizopo hapa. Ndege ikaanza kukolezwa. Kwanza akaanza kuzungumza na tawa. Inakolezwa hiyo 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 hiyo, inafika spidi ya kupaa, inaanza ti ti ti. Maana yake inamwambia vuta niruke. Ya ndege yenyewe inakwambia kwamba spidi ya kuwa chini imeisha. Huyo amekuwa inaanza ti ti ti. Ukichelewa tu unashangaa pacha. Kwa nini? Spidi ya chini imeisha. Jamaa yule akakoleza koleza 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 koleza, ilipodia mara moja tu ashavuta tayari. Nikamwambia mbona unavuta mapema? Akasema kwa spidi hii ni hatari kuliko, ni hatari kuwa chini, ni salama kuwa juu. Mwambie mwenzako ni salama kuwa juu. Juu hakuna traffic. Juu hakuna msaada kwenye tuta. Juu hawaulizi bima. Juu ni juu, ni salama kuwa juu kuliko chini. Ila tatizo ni kuamua kupaa kwenda juu. Mungu anaongea na binti mmoja kwamba saa yako ya kuwa juu imekwisha kufika. Nazungumza na wewe kwamba saa yako ya kuwa juu imekwisha kufika. Wachawi hawaendi juu, wako chini. Fisi wako chini, bundi wako chini. Pa. Sikiliza jambo, sikiliza jambo. Ukiona jambo linatendeka, halijajifanya lenyewe. Kuna nguvu inayosababisha mambo yatendeke. Ukiona moshi unafuka mahali, chini moto unawaka. Amen. Amen. Dunia imejaa uovu na uharibifu. Dunia haikupi unachostahili, inakupa unachopambania. Wewe subiri kupewa, utaona. Utashangaa tu buu, bebe nini? Wanasema parapanda ya parapanda ndimelia, tunakwenda mbinguni. Mbona nimesubiri sana? Mungu, dunia haikupi, wanadamu hawakupi unachostahili, wanakupa unachokipambania. Huyo mchumba unayemtaka umempambania? Eti tu Mungu atatenda tu, atatenda, atatenda. Hilo duka unalolitaka umelipambania? Wenzako wanakaa kwenye maombi, katika jina la Yesu ninamuita huyo kaka kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, nafungua vifungo vya familia yake, na amuru kule aliko anione, na amuru mvuto wa kimungu uje. Ati eti wewe tu kwa saa ya Bwana na kwa wakati wa Bwana. Alafu akiomba anaomba wiki moja tu, alafu anarudi nyuma tena mwaka mzima. Vita ni continuous. Mpaka unapotangaza uhuru, mkoloni ameondoka, ndio tunasema na ndio maana Tanzania ina tarehe yake ya kupata uhuru. Mpaka mkoloni anaaga anasema na wakabidhi uhuru wenu, ndio nasherekea. Wewe maombi ya kufunga na kuomba mara moja tunasema na sitajisikia mwepesi. Mwisho wa vita moja ni mwanzo wa vita ya pili. Sawa sawa. Sawa sawa. Nikusomee jambo moja. Naamini hata hujui somo langu linaitwaje. Malaika wanajua. Unapoona jambo linatendeka lolote lile, kuna nguvu chini iliyolisababisha jambo lolote. Unapoona unataka kwenda alafu unakwama, kuna nguvu inayokwamisha. Haitokei tu hivi hivi kwamba bahati mbaya alikuwa anatembea amejikwaa akaanguka. Hamna bahati mbaya, umepigwa mtama.
Na mamlaka isiyoonekana. Mamlaka isiyoonekana imekuchapa ngwara, ila kwa sababu huioni unasema bahati mbaya. Alikuwa anapita mahali mwenye bodaboda akafika akamkwaruza usoni. Hujakwaruzwa na bodaboda, kuna mamlaka imekupalula uso. Hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya au bahati nzuri, hamna. Kwenye kitabu cha Hesabu, bila shaka wiki kesho Mungu akinipa neema nitakufundisha namna ya ku take off. Mwambie mwenzako paa. Kuna nguvu, sikiliza vizuri. Kushuka chini ni asili, kupanda juu si kawaida. Kushuka chini ni kawaida. Si kama mnanielewa? Dunia imeumbwa kwamba kushuka chini ni kawaida, au kwa maneno mengine kuoza ni kawaida. Kutokuoza inahitaji utaalamu. Si kama mnanielewa jamaa? Yaani embe likiiva likaiva, kawaida inatakiwa iweje? Lioze. Ukitaka lisioze, unafanya jambo ambalo si la kawaida. Unaweka kwenye friji, yes, unaweka kwenye friji. Nyama kuoza ni kawaida. Ukiacha hapo nyama siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, funza wanatoka. Ukitaka isioze, ingiza kwenye friji, jambo ambalo si la kawaida. Na kushuka chini kwenye maisha ni kawaida. Kutokushuka chini ndio si kawaida. Nikupe mfano. Unaiona hii chupa? Na iachia hapa, itaenda wapi? Kwa nini? Ni kawaida. Kupanda juu si kawaida mpaka niirushe. Kupanda juu nahitaji nguvu ya kukupandisha juu. Kushuka chini hauhitaji nguvu, utashuka kama kawaida. Alafu wewe unaanza kushuka. Ulikuwa na biashara unapoteza, ulikuwa na duka linapotea, ulikuwa unapotea, eti unapotea mpaka afya itapotea. Vinakwenda kupotea kimoja moja. Ulikuwa na ndugu unapotea, ulikuwa na mume unapotea, unapotea, unapotea mpaka leo unatoweka, kwa sababu ni kawaida. Unapotaka kupanda unaanza rika pasata. Nasimama kinyume na nguvu inayopeleka watu chini. Naanza kupanda kwa jina la Yesu. Unapotaka kupanda unasimama kinyume na nguvu ya asili, nguvu ya uvutano. Unasema nakataa. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu.